Mtazamaji wa Madora TV, kama ukitazama mbele yako hapo kuna gari ambulance ambayo imebeba mwili wa marehemu, na hapa naona kuna baadhi ya watu wakisubiria taratibu za kushusha mwili wa marehemu na kuweza kupeleka kwenye eneo husika kwa ajili ya kuweza kusomewa dua. Nikukumbushe tu marehemu Hamis Korongo amefariki jana tarehe 22 katika hospitali ya Mwananyamala, na kwa taarifa tu ambazo tulizonazo alikuwa akisumbuliwa na ugonjwa wa tezi dume ambao alianza kufanyiwa operation na ndio chanzo cha umauti wake. Hapo mbele yangu ukitazama utawaona kuna wasanii mbalimbali, utamuona Mkojani pale, namuona Tini White, namuona Msofe na watu kadha wa kadha ambao wamekaa hapa kwa ajili ya kuweza kusubiria kupokea mwili wa marehemu ambao uko ndani ya ambulance na kuweza kupeleka sehemu maalum kabisa kwa ajili ya kwenda kufanyiwa dua. Kumbuka Madora TV tuko hapa na kila kinachoendelea hapa basi sisi tutakufikishia hapo ulipo mtazamaji wa Madora TV. Kubwa zaidi ni kwamba nikukumbushe tu bwana, kusubscribe ni jambo la msingi sana kwa sababu kupitia mambo mbalimbali ambayo yanaendelea hapa basi utaweza kuyapata, zile notifications mbalimbali zinakuwa unazipata hapa. Ukiangalia mbele pia namuona Madebe Lidai, pia naye ameweza kusogea eneo hilo la ambulance, na yote ni katika kuonyesha ni kwamba mzee wetu umetutoka, lakini umeacha picha kubwa sana hasa kwetu sisi waigizaji wa filamu pamoja na maigizo. Tusubiri tuone namna gani ambavyo mwili utatolewa hapa na kupelekwa katika sehemu ya dua. Kama unavyoona ni heka heka hizo za kuweza kupokea mwili wa marehemu mzee Hamis Korongo na hatimaye kupelekwa katika sehemu maalum kabisa kwa ajili ya kuweza kumfanyia dua. Kama nilivyokuambia ni sehemu ambayo wanaenda kumfanyia dua pale, ili mradi tu Mwenyezi Mungu aweze kumpokea salama huko aendako, mtazamaji wa Maximum TV. Hivyo basi ni tukio ambalo linahuzunisha kiukweli. Ni unaambiwa siku zote msiba bwana usikie kwa mwenzako, lakini usikukute. Allah, sikia hapo watu wakitoa takbir hapo. Yote kwa yote ni kwa ajili ya kuweza kumtakia maghfira kwa Mola wake.
La ilaha illallah, la ilaha illallah, Muhammad Rasulullah.
La ilaha illallah, la ilaha illallah, Muhammad Rasulullah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, Muhammad Rasulullah. Mtazamaji wa Madora TV, mwili ndo huo unapelekwa katika sehemu maalum kabisa ya kuweza kufanyiwa dua za hapa na pale. Takbira hizo zinasoma la ilaha illallah, la ilaha illallah, Muhammad Rasulullah, la ilaha illallah, Muhammad Rasulullah. Na Madora TV tuko hapa kwa ajili ya kukuletea kila ambacho kinaendelea hapa nyumbani kwake Mbezi kwa Yusufu. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Bwana ametoa, Bwana ametoa, jina lake lihimidiwe. Wanasema siku zote msiba usikie kwa mwenzako, msiba usikukute, kwa sababu machungu yake ni machungu ambayo hayastahamiliki wala hayawezi kuvumilika. Basi na mwili umeshafika katika eneo la tukio ambapo dua hiyo inaenda kusomwa, basi tuweze kuwasikiliza wanachokizungumza wenzetu.
Liyabluwakum ayyukum ahsanu amala wa huwa al-azizul ghafur. Wassalatu wassalamu ala rasulillah Muhammad bin Abdillah. Kana yaqul kafa bil mauti wa'idha.
Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Mola aliyesema katika Qur'ani, ametukuka Mola ambaye mikononi mwake umo ufalme, naye juu ya kila kitu ni muweza, ambaye ameumba umauti na ameumba uhai ili awatihani binadamu ni nani kati yetu atakayefanya matendo mazuri. Rehma na amani zimfikie Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Alikuwa akisema yatosha kifo kuwa ni mawaidha. Ndugu zetu tuliohudhuria kwa ajili ya mazishi ya mzee wetu, mlezi wetu, baba yetu, wengine ni kaka yao, wengine mdogo wao. Hivi sasa tutakuwa na maneno machache timisha juu ya yale ambayo yashasemwa na maelekezo mafupi ambayo yanayohusiana na mazishi ya mzee wetu huyu. Kifo ni mlango kama ilivyokuja katika hadithi al-Qudus, al-mautu babun wa kullu an-nasu dakhilu, mauti ni mlango na kila mmoja atapita kwenye mlango huo. Lakini namna gani utafikia mlango huo katika kupita kwako? Hili jambo ndio linahitaji maandalizi, na ndiyo sigha ya Qur'an, liyabluwakum ayyukum ahsanu amala, ili awajaribuni nani kati yenu atakayefanya vitendo vizuri. Falilahi alhamdu, mzee wetu katika maisha yake ya kuugua kwake, kwa wale waliokuwa karibu mpaka mauti yanamfikia jana jioni, kalima tukufu ya la ilaha illa Allah ilikuwa haichezi mbali, na muda wote alikuwa akihitajia dua kwa watu wake wa karibu, na ushahidi huo unaonyesha kwamba pamoja na yake aliyokuwa akiyafanya katika shughuli za utafutaji, lakini hakughafilika katika kumtambua Mola wake. Muda wote alikuwa akiendelea kujua kwamba yuko katika ibada na anahitaji msaada wa Allah Subhanahu wa Ta'ala, na hivi ndivyo alivyoishi mzee wetu huyu. Kwa hivyo, kwa namna yoyote itakavyokuwa, tunahitaji kuyapata mazingatio haya, kama ambavyo msemaji mmoja alisema katika kueleza safari ya mwanadamu. Anasema, ulipozaliwa uliadhiniwa adhana ambayo haikufuatiwa na swala, utakapokufa utaswaliwa swala ambayo haikutanguliwa na dhana. Maisha yako yote ni mafupi sana, baina ya adhana na swala. Mwanadamu anapozaliwa anafanyiwa adhana katika sheria ya dini ya Kiislamu. Sikio lake la kulia anaadhiniwa na sikio lake la kushoto anafanyiwa iqama.